Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
Hi, my name is Punda. Dangerous number one is
Anakuambia jamani, wembe ni kitu hatari, usichezee wembe utakukata.
My name is Nkaede. Dangerous number two is snake. Don't play with snake. It will be.
Asante sana, wanatuambia misumari ni vitu hatari,
My name is Lilian. Dangerous thing number three is ceiling. Don't play with ceiling. It will piece you.
usichezee sindano, ni vitu hatari, vitakuchoma.
Hi, my name is Atka Freshman. Dangerous thing number four is fire. Don't play with fire. It will burn you.
Usichezee moto, utakuchoma.
Hi, my name is Jumanne, and thing number five is broken bottle. No is broken bottle to hurt you. The guest of honor, the school director, Mr. and Mrs. Shitindi, the school manager, the head teacher, member of staff, and non-staff, my dear parents, and my fellow students, protocol of them, on behalf of PUNI, thank you for your love and support. The time has come to say goodbye. Each day has been filled with fun. I've learned to read, to write, and numbers too. Let us, Mr. and Mrs. Shitindi, for your love and support. Dear teachers, thank you for your love, hard work, dedication. On behalf of the unit, we are very grateful for your continuous support. Thank you so much. Thank you for listening us. My name is Ariana Kevin Kiandu.
Thank you. Ah, jamani, anakuambia ni A for ant. Anakuambia B for balloon.
Hi.
Hi.
My name is Bel Achamba. For car.
Safi kabisa.
Hi.
Hi baby.
My name is David Shitindi. D for dog.
Yeah, anakuambia D for dog. Hi baby.
And A for elephant.
Elephant jamani.
Hi. My name is Maria Komak.
Hi.
F for fish.
Our four for fish. Hi.
My name is Master Maikam. F for grass.
Safi kabisa.
H for house.
H for house, good.
We are to say goodbye peaceful. Oh yes, we shall miss you. Hi, my name is Juliet Kempes. We are here to tell you poem. Sit, relax, and listen. Oh yes, we shall miss you. When I was a little Adija, spell apple. A, apple, L, A, apple. Spell milk. M, E, L, K, milk. Spell tree. T, R, A, tree. Janet, spell 90. N, E, N, A, T, Y, 90. Spell 50. F, E, T, Y, 50. Spell 70. S, A, A, N, T, Y, 70. Evarista, spell 11. A, L, A, A, N, 11. Spell 15. E, T, W, A, N, 15. Spell 17. A, A, N, T, W, A, N, 17. Promise, spell 10. T, T, A, N, 10. Spell 5. C, V, 5. Spell 1. O, A, 1. Jonathan, spell egg. A, double G, egg. Spell moon. M, double O, N, moon. Spell book. U, double O, book.
We have come to talk about the origin of continents and ocean. The origin of continents and ocean was explained by a German meteorologist called Alfred Wegener in his theory called continental drift. The Earth of the present days is made up of 7 continents, which are Australia, Africa, South America, North America, and Europe. And it has 5 big oceans, which are Pacific Ocean, Atlantic Ocean, South Atlantic Ocean, Indian Ocean, and Arctic Ocean. How did these 7 continents came to exist? The origin of continents and ocean was explained by a German meteorologist called Alfred Wegener in his theory called continental drift.
Tupate utulivu wazazi.
He said that at the beginning, the Earth was made up by a single supercontinent called Pangaea, as you see here. This continent was surrounded by an ocean called Panthalassic Ocean. About 200 million years ago, Pangaea split into 2 large continents, which are Laurasia in northern part and Gondwanaland in southern part. What caused Pangaea to split is the supernatural force that operates inside the Earth's crust. This natural force is only made by God. Me and you, we don't know who created this, but we know it's God. They were separated by an ocean called Tethys Sea, as you see here. As goes on, Laurasia split into
Makofi, makofi, makofi. Makofi jamani, makofi.
North America, Europe, Asia, except India. As time goes on, Gondwana land split into South America. Meteorologist called Alexander du Toit in his book of Our Wandering Continent of 1937.
Makofi mengi sana wazazi.
Thanks for listening to me. If you didn't know the origin of our continents, you may have got a knowledge.
Watoto hawa kwamba ameshika ni kitu kikubwa sana ambacho kwa akili za kawaida sio wote wanaweza, lakini kwa sababu wameandaliwa, wamefundishwa na tunamshukuru Mungu anaweza kushika.
Sisi kama Elisabene tunafanya bidii, tunawafundisha wanafunzi wetu ili waweze kuwa bora, sio kielimu tu, kinidhamu, na waweze kuweza kumudu Maisha katika dunia ijayo, dunia ya utandawazi. Hata si ya kimkoa ELISABENE iko juu kwa maana ya juu, kwanza, ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani iko juu. Ukizungumzia mkoa ELISABENE, hata kitaifa. Kwa hiyo siri ya mafanikio yetu ni bidii na nidhamu pia. Kwa wakazi wa Tunduma na Tanzania nzima, kwa sababu shule yetu ina bweni. Wakaribisha, tunaomba watuamini, tuna uwezo, kwa sababu uwezo wetu unaonekana kwenye mazao yetu. Wafuatilie mazao yetu yalikoenda, kwenye shule walizoenda, na hata wakikutana sehemu mbalimbali wanakofanya mitihani, wanawaona watoto wa ELISABENE wapoje, wana uwezo gani. Kwa hiyo naomba watuamini, tushirikiane nao. Natoa huduma ya kuwapa elimu ya awali watoto, ikiwa ni pamoja na malezi. Alafu wanapata chakula, kuna usafiri, wanajifunza vitu vingi vya kuwafanya waanze kuijua vizuri dunia. Lakini pia tuna huduma ya shule ya msingi ambayo ipo Chapwa, njia ya kwenda Chiwezi kama kilomita 1 pale. Pale tuna darasa la kwanza mpaka la saba. Tunatoa elimu ya msingi kuanzia la kwanza mpaka la saba. Tunatoa huduma ya chakula, tunatoa huduma ya usafiri. ELISABENE kuna vitu vingi zaidi ya kwamba ELISABENE tuko bora sana kielimu, tunafanya vizuri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.